Imekuwa ni kilio kinachoangukia sikio la kufa, gharama ya maisha ikizidi kupanda kila uchao, huku bei za unga wa mahindi zikibaki juu mno. Hata hivyo, ahadi ya serikali kujaribu kushusha bei ya unga kutoka kati ya shilingi 140 hadi 130 kushuka hadi shilingi 125 ikibaki ni ahadi tu kwa pakiti ya kilo 2.
Huwa naenda kwa hoteli nanunua mandazi mbili tatu kangumu hizi nakula. Kwa sababu ugali saizi, hey, ugali expensive.
Kulingana na taarifa ya muungano wa wasaga mahindi, serikali imeagiza mahindi kutoka nchi ya Mexico inayotarajiwa kufika nchini hapo kesho na kuuzwa kwa shilingi 3,500 na 4,400 kwa gunia la kilo 90. Itachukua muda wa wiki 4 au wiki 3 kuwafikia wasagaji hao, na bei hizo kutarajiwa kushuka madukani hadi shilingi 125 mapema mwezi Julai.
So in addition to the measures the President has already taken through the National Treasury, the President will send to Parliament fresh measures in a supplementary budget to address the challenges of food security as well as other cost of living issues.
Hata hivyo, bunge inatarajiwa kuzungumzia kupanda kwa bidhaa muhimu humu nchini kiasi cha kumwadhibu mwananchi wa kawaida anayelazimika kuepuka kutumia bidhaa kadhaa almuradi tu kustiri hali.
Before us, there is a finance bill that deals with the various taxation measures that are associated with the budget statement read by the minister for 2017-2018. So that is one window that the president and government can use to bring in measures that will lower various taxes that can ultimately reduce the cost of living.
Huku tayari magunia 450,000 tayari yamefikishwa kwa wasaga mahindi nchini, bei ya ugali ingali tonge kubwa ambalo wengi hawawezi kulimeza. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.